Okay, sawa. Ebu ngoja kidogo.
Hey, habari Baba Johnson.
Unakulia wapi mama?
Kwa sahani.
Wewe huoni dining iko hapa? Hii ni ushamba gani unaleta hapa? Ona mpaka fork umewekelea huku.
Sasa sitaki kutumia hii, niko sawa tu na mkono.
Sasa kwanza unakulaje mpaka mtu hata anaweza tabika? Eh?
Hapa nini mayai kijana yangu, sina ubaya.
Kwani hujawahi kula mayai sasa unakula na tabia gani?
Hapana, nini nimepewa tu kijana.
Ona hata viatu, umeingia mpaka na viatu kwa nyumba. Mimi mwenyewe nimetoa viatu.
Hii viatu hii niliosha siku mbili, niliosha ikakauka.
Kwani
Hata nimekaa hivi ndio nisichafue nyumba yenu.
yani unawekelea kwa pillow? God. Sasa huyu alitolewa wapi huyu? How did she become my mother-in-law by the way?
Usiniongelee kizungu kijana wangu. Kama ni mayai nimefanya makosa kukula, ninasema pole.
Mayai kukula nini? Ona hata vyenye unajimwagilia kama kitoto cha jana. Na wewe ni mtu mzima mzima mzima.
Kijana wangu, mimi sina ubaya na nini yoyote.
Kwani una akili?
Sina.
Huwezi tumia akili?
Baba Johnson.
Baba Johnson.
Kai.
Ona huyu mama yako.
Kwani unaniaibisha?
Hii dining table nilinunua ikiwa maua.
Kwani unatukana mama?
Na kuaibisha nini? Ona amekanyaga pillow ati kuzuia uchafu. Wewe umevaa viatu?
Kwani
Huyu unamuona amevaa viatu?
Baba Johnson.
Mimi unaniona nimevaa viatu? Ai, no, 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 no. I can't condone this.
Ai, usiniite kondoo.
This is too much.
Usiniite kondoo kijana yangu.
Shame on you.
Mama, kuja tukae hapa.
Nikae wapi? Kwa nini nimefanya nini?
Unajua
Hii si kiti nimekalia.
umekuja kuniletea shida.
Shida gani?
Nilikupea hii fork kule na fork. Sasa unakula na mikono kwa nini?
Nyumbani tunakulaga na hivi vitu. Hii ni homa ama ni nini unaniletea hapa?
Sijakataa mam, lakini unajua hapa ni town mam. Kuja ukae hapa.
Mimi siko town. Mimi niko kwa kijana yangu na msichana yangu.
Haya mam.
Na nimesema hivi, msinisumbue.
Kuja ukae hapa.
Mimi nikukuja, nimekuja kuwatembelea.
Mam.
Na nilikuwa nimepanga kukaa miezi ngapi? Hey.
Mimi unajua kama utakaa hapa mimi nitakufukuza.
Nimeshughulia, nimeona hii ni rumu na nitalalaga hapa.
Tafadhali tu usiniletee shida. Kuja tu mam ukae hapa tu avoid. Juu saizi akitoka hapa itakuwa ni kelele.
Paris.
Kuja tu ukae hapa mam.
Sijakanyaga hii chini yenu mmepaka paka maua. Sijashafua viatu yangu niliosha ni safi. Mnataka kunipeleka kwa meza nikafanye nini?
Ah, mam, sasa ubaya yako ni hapo. Kuja tu ukae hapa hivi.
Kwa nini?
Mam, unajua maisha ya town haiwezi fanana na ya Gishagi. Sasa fanya hivi, wacha mambo mingi, kuja ukae hapa mam.
Ndio nini ifanyike? Ndikuma sitoki.
Hatukuliagi huku mam.
Mimi sikulii huku, nakulia kwa sahani. Sisi umeleta mayai na sahani.
Sasa mam, unataka aje? Unataka kuniletea shida.
Shida gani?
Sasa ni nini mam?
Kwani si uliolewa na tajiri? Nilisema uolewe na tajiri na ndio huyu. Nikujage nikakula na ninakaa.
Sima we mam.
Nini? Sitoki na sijikuma huko.
Sikwambia ati utoke huku.
Sitoki hapa.
Kaa hapa mam.
Ndio nini ifanyike? Niambie ni nini? Mimi hata sina makosa.
Wewe unajua huyu Baba Johnson humjui. Mama, unajua ameishi kunitandika huku. Unataka atoke hapa aanze kunichapa tena?
Kwa sababu sijakulia kwa meza.
Kwa sababu mimi na yeye klasi yake hatukutoshana. Si unajua ulinilazimisha niolewe na huyu kijana ati kwa sababu alikuwa na pesa mama. Mimi kijana mwenye nilipenda kwa sababu hakuwa na pesa hukumtaka. Wewe ukataka huyu Baba Johnson. Shida zenye navumiliaga mama. Hata nikikwambia wacha vile unakula tu hapa mayai. Afadhali wacha kula unisikilize. Mimi huku ninapigwa, ninatukanwa mbele ya watoto. Juzi hata nililala nje.
Oi.
Sasa mama, uliona wewe umaskini ukaona vile utaletewa mapesa mingi. Mimi ukaniuza kwa tabu.
Oi. Oi.
Uliniuza kwa tabu mama.
Msichana yangu.
Uliniuza kwa tabu mama.
Sasa kama anaweza kunigombanisha hivi kwake, kwa mbele yako, kwa nyumba yake, na ni mimi ni mama yake.
Na mimi tu. Na mimi tu.
Kweli kabisa, lazima unapitia hata ingine hujaniambia, ninajua.
Siwezi kukuambia mama.
Kama mama yako Paris nasema hivi, wale dada yako wengine hakuna, sitawahi chagulia mtu mwenye ataomba Mungu ampatie, akimpatia mweusi ampatie, akimpatia wakuuza makaa, bora wasikilizane na bora ni sauti ya Mungu amesikia.
Sema tu.
Sitawahi kuleta maneno ingine kwa.
Ni sawa.
Na wewe ujaribu kunyenyekea, mkae tu, hata ukikuja nyumbani tena shida hivyo, kaa tu vumilia, lakini Mungu atakuja tu na atakutendea.
Ni sawa, wewe endelea kuniombea.
Nipatie bagi yangu sasa.
Isikuwe mbaya tena.